Natamani kuwa daktari bingwa wa wanyama ili niweze kuwasaidia wafugaji wengine katika afya za wanyama.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Hapa ni shule ya msingi Nebrix iliyopo Ilemela mkoani Mwanza.
Tulikuwa tunafanya upasuaji wa sungura ili kuangalia, kuwaonyesha visitor wetu parts zinazopatikana katika binadamu na hata kwa sungura.
Wanafunzi wakionyesha uwezo wao wa kutafsiri sayansi kwa vitendo.
Upasuaji umeenda vizuri.
Hii ni mbele ya wazazi walioongozwa na mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala.
Maonyesho yalikuwa mazuri sana na wametufundisha vitu vingi, kwa sababu pia umeona watoto wanafanya upasuaji, wanampasua sungura. Yani you can see ni vitu ambavyo zamani tulikuwa tunaona biology ambayo form 2, form 1 ndio vinaweza kufanyika.
Serikali inatakiwa kufanya zaidi ili kwamba shule za private au shule za umma ziweze kupata elimu kama hii. Walimu wajue namna ya kuweza kumfundisha mwanafunzi kutenda kuliko kucram kwenye madaftari au kuliko kuweka kwenye theory zaidi.
Na wala hatujajutia kuwaleta watoto wetu hapa. Wazazi wenzangu, hii ni fursa kubwa sana, tuitumie.
Ni utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu unaolenga kumjengea mtoto umahiri kwenye taaluma ipendayo.
Kwa kuwa tukienda sekondari tuna watoto wanachanganyikiwa kabisa, mtoto ajui burette, ajui hata bika, ajui nini. Kwa hivyo sisi tukaanza kufundisha hawa watoto wadogo ili tuwaandae hata wakiwa sekondari wawe na ubunifu wa kujitegemea ili wasipate shida wakiwa sekondari.
Kwa baadhi ya wamiliki wa shule binafsi wanasema ni mtaala bora japo ni ghali.
Kwa sababu kwa mfumo huu wa elimu ambao unahitaji shule ziwe na hivi vifaa. Kuna shule nyingine za fundisha zimebezi na upande wa mali, wanahitaji vifaa mbalimbali vya kufundishia. Vifaa vya maabara ni gharama, kodi ni kubwa. Hao walimu tunawachukua wanakuta hawana uelewa na hivi vifaa kuvitumia. Hivyo tunabidi tutafute wataalamu kuja kuwapa semina, kuwafundisha. Hiyo pia ni gharama.
Japo wanasema mzigo mzito atwishwe Mnyamwezi, ombi kwa serikali ni kumtua zigo mzazi.
Kwa namna ilivyo, hizi shule zitakuwa ni gharama kubwa, na hivyo mzigo huu watapewa wazazi, ambapo serikali ingeondoa kodi, wazazi wangepata unafuu na mashule mengi yangeweza kufika mbali. Pia tuna tatizo la walimu.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.